Ah, he, nilikuwa najiuliza hapa.
Eh,
Haya, nilikuwa na safi kabisa, nilikuwa na bwana, nilikuwa na shida na wewe.
salama kabisa. Naona
Nilikuwa na shida na wewe sasa kidogo.
nini?
Eh, nilikuwa na shida na wewe bwana, tuzungumze kidogo kwa hapa.
Eh, shida gani? Kwa nini?
Ah, nilikuwa tuna maelezo madogo na wewe.
Maelezo madogo ya mimi. Kwa nini usingekuja nyumbani?
Eh, tulikuwa ndio nilikuwa nakuja vile.
Ah, nenda.
Ah, sasa nikienda kule wewe unatoka hivi sasa nitaongea na nani?
Eh, uje niambia chochote.
Yaani pale unavyoniona nilikuwa ndo nakuja kule.
Eh, Musa hapa mjini.
Sasa nilivyoku
Sawa?
eh
Watu watafutani kama madogi. Sawa? Unapiga simu sina. Haya, zungumza basi. Kumbe simu sina bwana.
eh eh.
Eh, maana nataka nikuseme hapa, kumbe nimegundua simu sina.
Ah,
Eh, niambie.
da, naona kumekucha sasa.
Mm.
Safi. Sasa bwana, mimi hapa ni eh,
Musa, una miezi mitatu kodi yako bado haijaisha. Sasa ukianza kuniambia sasa hivi eti mwezi wa kulipa kodi utakuwa hela una hapo, utakuwa tunachanganyana.
hapana, sizungumzie masuala ya kodi hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi sizungumzie kabisa masuala ya
Ah, kama mambo hayo sawa, maanake mimi kitu muhimu kwangu kodi bwana. Eh, hii biashara hii.
mhm. Ni
Mm.
sasa faza, mimi hapa nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kwa sababu mimi hapa nilikuwa kuna jambo fulani nataka nilifanye hapa mbele.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa nikaona ni vizuri nikushirikishe, kwa sababu unajua swala ni la kheri kabisa.
Ndio. Ndio.
Unajua Mungu anavyokufikisha sehemu fulani na anataka uwe na kitu fulani, basi wewe lazima ukifurahie hiyo kitu na ushirikishe watu ya.
Mm. Ndio, safi, maono hayo. Hayo maono hayo. Safi, safi.
Kwa hiyo sasa mimi nikaona bora nikushirikishe kwa sababu mimi naishi hapa, umeona bwana.
Ndio.
Ehe, na mtu unapoishi ni kwako, umeona.
Eh?
Kwa hiyo
Umesema hapo. Hapo umesema?
nalipa kodi kwenye chumba changu, ehe, si kwangu.
Mm.
Yaani hata mtu anaweza kuniambia nalipeke kwangu, kwangu wapi?
Mm-mm. Ndio. Ah, wewe una kwako, unamwambia nimepanga.
Si ndio hapo sasa na
Maana ya kwako umiliki. Wewe hapa umiliki.
mimi namiliki chumba.
Huwezi kumiliki chumba. Yaani hizo kauli maskini wanajifariji.
Mm. Ah, sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivi?
Mm.
Kwa nini usipige plasta ndani kwako? Yaani si unamiliki chumba?
Mm.
Amka piga plasta. Wewe si shabiki wa Simba?
Mm.
Amka piga rangi nyekundu ndani uone kasija kuhamisha. Hapo sasa ndio inaonyesha kuna mmiliki. Au wewe siku amka tu toa lile dirisha weka la kioo.
Ah,
Nakupandishia kodi. Au siku amka sema tu bwana leo silipe 35,000 na 20,000. Si pa kwako, unaamua. Kitendo cha kulipia sio kwako.
mm. Yeah.
Yaani wewe upo umehifadhiwa. Yaani wewe una tofauti na mtu kama aliyechumbiwa.
Ah, hamna kuchumbiwa sio kweli.
Asi ndio mfano huo.
Mimi nalipa kodi.
Ah, ah.
Sasa masuala ya kuchumbiwa sasa wakati mtu
Ndio maana semaje, yaani hata kodi yako inafanana bwana na chumba kile au basi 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 basi. Baba Giant basi.
umeona bwana.
Eh,
Mimi nikaona bora ni kushirikisha hili swala kwa sababu mimi nilikuwa nataka nije kufanya kikao cha harusi hapa nyumbani.
ndio. Ndio. Mm.
Ehe, sasa nikaona siwezi kufanya hivyo mpaka nikushirikishe na wewe unipe baraka zako pia.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye kikao lazima kutakuwa na watu pia mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali watakuwa wanakuja kusikiliza na nini.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naona nazungumza tu hilo. Mm.
Yaani nimesikia vitu viwili.
Mm.
Nimesikia kikao, harusi, sijui mazungumzo.
Eh. Kwa sababu kwenye kikao si ndo kunakuwa kuna mazungumzo.
Eh.
Ehe, kwa hiyo sasa kwa sababu ndani kuna space, kwa hiyo na uwezo wa kufanya kikao kwa sababu na mwenyewe pia nataka uwepo.
Ah, mimi niwepo kwenye kikao chako.
Eh,
Hapo sawa. Sawa, unajua bwana, ukishaona mtu mzima unafatwa, unashirikishwa kwenye vitu vikubwa, tayari wewe una mawazo ya kuhakikisha jambo linaweza likaenda.
mm, yeah, yeah, yeah.
Mimi sina cost yoyote hapo. Wewe utakavyotoka tu, kama utatoka na pikipiki utanipa lifti, tunaenda hapo kwenye kikao, utakachokula nitakula, utakachokunywa nitakunywa, saa kurudi tunarudi wote na pikipiki.
Kwenye kikao nataka nije kufanyia hapa.
Iko kikao cha harusi
Eh,
fanyia hapa ndani
hapa ndani siko pale hivi kuna new space ile.
umo.
Eh,
Wewe mtu unanipanda kichwani,
sasa
unanizoea.
ah,
Anakuuliza tu Musa, unanizoea sana.
kwa nini sasa?
Wataka kufanya kikao wapi? Umesema
Si hapa ndani.
kwenye nyumba yangu mimi.
Eh,
Wewe kwani humu mpangaji wewe peke yako?
mimi wapangaji wako wengi lakini
Ndio nimekuuliza wewe mpangaji peke yako?
kuja kuangalia mimi ndo nimepanga muda mrefu sana nimekaa.
Ndio nakuuliza wewe mpangaji peke yako?
Hapana, wapo wengi.
Nyumba yako hii.
Hapana, mimi namiliki chumba tu.
Sasa kwa nini unamiliki chumba eti unataka na uwezo wa kumiliki uani kule eti mfanye kikao? Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa tunafikiria kwamba ni sehemu sahihi, alafu ni sahihi.
Sio sahihi. Kama watu wako watatosha, waweke chumbani kwako ndio ufanye kikao, sio uani. Uwezo ukastopisha shughuli za watu zaidi ya 11 kufanya movement zao. Watu hawataenda chooni kwa kuhofia watawasumbua pale, watu hawatataka kupika kwa kuhofia watawaharas pale. Uwezi ukastopisha shughuli, afu wewe umepanga chumba. Jamani, vikao vinafanyika sehemu za starehe, nende ni baa, kodi ni ukumbi. Kuna makanisa yanatoa maeneo kama pale Magomeni pale. Hey, unaenda pale unabuki 20,000 sio 15,000 kikao, inategemea mko watu wangapi na viti wanakupa wewe. Unakuja kutuambia sasa hivi eti we, haiwezekani Musa, haiwezekani pale, haiwezekani kweli kabisa, haiwezekani kufanya kikao kwa sababu mimi ni baba mwenye nyumba, nasimamia haki za wapangaji wote.
Yaani mimi ni
Wewe umepanga chumba pale, hujapanga hadi uwani. Ukisema uweke kikao kule, unastopisha shughuli movement za wapangaji wengine. Kwa nini uwape kero wenzio kwa shughuli ya kwako?
lakini hao wamenikuta mimi ndio nanio kitambo.
Kukukukuta haimaanishi wewe ni mwenye nyumba, wewe ni mpangaji. Haki waliokuwa nayo wale ndio unayo wewe, haki uliokuwa nayo wewe ndio wanayo wale. Wewe leo ukisema unataka ufanye kikao cha harusi kule uwani, kuna mtu ataleta msiba hapa. Kwa tukikukubalia wewe shughuli na yule mwenye msiba tumkubalie, hilo haliwezekani, haliwezekani hata kidogo. Kama kuna jambo lingine tuzungumze.
Lakini sasa issue ya msiba unajua, na issue ya sherehe au furaha kama hii ni vitu.
Furaha sasa, labda nikuelekeze, furaha ni jambo ambalo la kupanga. Msiba upangwi, msiba ghafla. Ni bora tuliangalia jambo la ghafla kuliko jambo la mpango. Swala la mpango mnaweza mkakubaliana 2,000 mbili, jamani, patikane 20,000, twendeni tukakodi sehemu tunapata na vinywaji, simple. Sasa umesikia Musa? Vitu kama hivyo bwana. Kama una jambo lingine nipo kwa ajili ya kukusikiliza, lakini kuhusu swala la wewe tufanye shughuli hapa haiwezekani.
Yaani mimi nilikuwa sitaki kufanya shughuli, nilikuwa nataka nifanye.
Hiyo ni shughuli, kitendo cha kukaa mfanye kikao, mtaagiza vinywaji, mtakunywa, mtapika, mtakula, shughuli hiyo hairuhusiwi. Fanye hivyo, hairuhusiwi. Na kwenye mkataba nilisema sitaki mkusanyiko zaidi ya watu 7, sitaki. Si nimeandika pale kwenye mkataba? Ina maana mkataba hujasoma. Kwani hujasoma mkataba?
Mimi nilikuwa tuna nani?
Yaani kwani hujasoma mkataba? Kumbe wewe ni mtu ambaye unaishi bila kufuatilia vitu. Musa unahama.
Sasa hapa kosa langu tena liko wapi?
Musa unahama. Kosa lako umeshindwa kusoma vitu vya kwenye mkataba, na kuna kipengele kinasema mtu yoyote akikiuka maagizo ya kwenye mkataba anahama bila noti. Musa unahama, unahama.
Alafu mimi sasa sikufanya sasa kikao, nilikuwa nakuomba tu